Social media ni tofauti kabisa na duka lako ambalo unalifungua katika mazingira fulani. Kuna tofauti kubwa sana ya kiutendaji, lakini pia tofauti kubwa sana ya kiuendeshaji kati ya mtu ambaye anafanya biashara yake kwenye haya maduka ya physical, lakini pia mtu anayefanya biashara zake katika hii mitandao ya kijamii. Tofauti kubwa ni kwamba dukani mteja atakuja kwa lengo la kutaka kununua. Hakuna mteja atakuja dukani kwa lengo tofauti na kununua, lakini pia mtandaoni watu wanakuja na malengo tofauti tofauti, na asilimia kubwa watu wanatumia kama sehemu ya kurefresh mind, sehemu ya kuenjoy, sehemu ya kupata updates ambazo zinaendelea. So hii ni tofauti kubwa sana ambayo inabidi uielewe kama mfanyabiashara ambaye unataka kufanikiwa zaidi katika biashara, hususan katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kipi ambacho unatakiwa kukifanya ili kuendana na mazingira husika? Kama unafanya biashara yako kwenye haya maduka ya physical, hii ina maana kwamba unao uwezo wa kuweka bidhaa nzuri kwa kadri unavyoweza. Unatakiwa kutengeneza mazingira rafiki ya kila mteja anapokuja dukani kwako aone kuna bidhaa ambazo zinamtamanisha kuweza kununua. Lakini ni tofauti kidogo na hawa ambao wanafanya biashara katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Huku kama ambavyo nimesema hapo awali, ni sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya kurefresh mind, kupata updates, lakini pia kufurahia maisha yao na watu wengine, lakini pia lengo kubwa ni kuwa connected na dunia kiujumla. Kwa hiyo namna pekee ambayo itakuweka karibu na wateja wako katika hii mitandao ni kuendana na kile ambacho wanakifuata katika hii mitandao. Kwa maana rahisi ni kwamba unatengeneza mazingira ya kuiweka biashara yako kwenye hii mitandao kama sehemu ya maisha ya kila siku ya watu ambao wanakuja kupita katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Yaani tengeneza content, tengeneza maudhui ambayo ni sehemu pia ya maisha ya kila siku ya watu ambao wanakuja kutembelea katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Na kwa kufanya hivi utajiweka sehemu nzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba biashara yako inapata wateja wengi sana, tofauti na hii ambayo ungekuwa unaposti bidhaa, unaposti bidhaa kila siku. Hii kidogo ni unataka kufananisha mazingira ya duka la physical na mazingira ya biashara katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo namna sahihi ambayo itakuweka karibu na wateja wako na namna pekee ambayo itavutia wateja wengi zaidi ni kutengeneza content, na content unazotengeneza pia zitadetermine aina ya wateja ambayo wanawataka, kwa sababu unaweza kuwa unatengeneza content unajua kwamba unawavutia wateja, lakini ndio hivyo unavutia watu wa hovyo katika biashara yako. Let's say unauza viatu, unauza nguo, lakini content ambazo unazitengeneza kwenye akaunti yako ni content ambazo ndio zinaendana na hiyo niche yako, zinaendana na biashara yako, lakini zina utofauti wa kimaudhui, kwa sababu content ambazo zinatakiwa kutengenezwa kwenye akaunti za biashara ni content ambazo zina uwezo wa kumvutia mtu kuja kununua na si lengo lingine. Hii ina maana kwamba kama utatengeneza content just kuwafurahisha, just kufanyaje, yani kufanya vyovyote vile ili watu wabakie kwenye akaunti yako, utakuwa unabakiza watu ambao ni wahovyo, watu ambao sio wateja wako, na watu ambao watakuwa wanakuja kwa interest tofauti kabisa na lengo lako ambalo unalitaka. Na hii naiona sana kwa wadada wengi ambao wanatengeneza content kwenye akaunti zao za kibiashara. Unakuta idadi kubwa ya watu ambao wanavutiwa kubakia kwenye ile content ni wale ambao wanapenda umbea, wale ambao wanataka kuona namna ambavyo huyo mdada yupo, lifestyle yake na vitu kama hivyo, kitu ambacho ni tofauti kabisa na malengo ya content ambazo inabidi tuziweke kwenye hizi akaunti zetu za kibiashara. Lengo kubwa la kutengeneza content kwenye hizi akaunti za biashara ni kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya mtu ambaye anatazama kuweza kuvutiwa na biashara ambayo unaitangaza. Kwa hiyo sio tu unatengeneza content, lakini tengeneza content kimkakati, content ambazo zina uwezo wa kumvutia mteja na akafanya maamuzi ya kununua, lakini sio content ambazo zitawa attract mpaka wale wateja ambao sio, yani wale wateja ambao wanakuja kwenye akaunti yako, wanakuja kwenye business zako kwa mambo mengine tofauti kabisa na ambayo ulikuwa una ya plani. Kwa maana hiyo ni kwamba hakikisha content ambazo unazitengeneza zinatengenezwa kimkakati. Usicreate content just umecreate content kwa ajili ya kuwafurahisha wateja wako, kuwafurahisha watu wa mtandao, lakini tengeneza content ambazo zina relate, content ambazo zinatengeneza mazingira rafiki ya kuweza kuwavutia na kufanya biashara yako katika namna sahihi.